Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba leo tunaangazia mchezo huu wa mbio za magari, manake wanaamini ima faima kila siku kwamba mvaa kiatu anajua panapobana. Hivyo basi atatueleza, je, gharama ya mchezo huu nchini, kama nataka kushiriki katika mchezo huu itanigharimu pesa ngapi, na ni yapi ambayo nafaa kutilia maanani, au sio? Pengine tujitambulishe majina.
Catherine Ndonga,
Catherine Ndonga, wewe ni mchezaji wa mbio za magari ama wewe ni shabiki tu?
shabiki mkuu, ndio shabiki mkuu, na pia anasaidia katika kuandaa michezo ya wanaotaka kuingia michezoni kutoka mwanzo, wale tunaita beginners.
Aha. Beginners, eh? Wale ambao wanaanza ni kama yani shule ya chekechea, nursery school, yani pole pole, sio?
Ndio. Ndio nursery school ya rallying sasa.
Bro, majina?
Surinder Barrage.
Surinder Barge.
Barrage.
Leo nikata ulimi bro. Mambo vipi?
Ah, sawa bwana.
Umeshiriki katika mbio za magari kwa muda gani?
Kutoka kama 1980 tulikuwa nafanya hii mashindano ya magari kutoka saa hiyo. Tunajenga magari nyumbani, tunaingia mashindano na marafiki, tunashinda. So hiyo ndio vile tumefanya mbeleni. Lakini sasa vile tunaona ni wakati ya hao vijana na wasichana kuingia, so tunajaribu, yeah.
Kizazi kipya hiki, watoto vijana ambao barubaru pia angalau, si ndio?
Kabisa waingie vile ulikuwa unasema waingie kindergarten
Na majina, Tujitambulisha kwanza Surinder, tujitambulisha kwanza ndio angalau pale nyumbani wajue, je, jina naitwa nani na au sio?
ya rally.
Majina bro?
Kweli, naitwa Sam Karangatha, ndio.
Karangata.
Na pia mi ningependa kuingia na kujihusisha katika michezo ya mbio za magari.
Mchezo huu.
Ndio.
Kwa hivyo hujajitosa, hujaingia katika mchezo huu tayari ama umeingia?
Sijaingia kabisa, lakini na wakati ndio huu unafika ambao tunataka sasa tujaribu.
Kwa hivyo ndio wewe unaanza kubishabisha hodi yani, au sio?
Ndio, kweli.
Mpenzi mtazamaji, naambiwa na mwelekezi wangu Brian kwamba kuna kanda ile ambayo angependa kwanza ikiwa kama staff tai, wajua angalau tuchore taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa enzi hizo za awali, maanake mbio za magari zina historia ndefu sana, kina Juha Kankkunen, wachezaji ama washiriki ambao wamefanya vizuri sana tena sana, mpenzi mtazamaji. Naam, ni mbio hizo za magari. Tuanze na wewe Catherine, eh? Ulianza kujihusisha vipi katika mashindano haya ya mbio za magari?
Kwa jumla mi ni mpenda spoti, kwa hivyo niko kwa kandanda, niko kwa hockey,
Wasema nini kwamba nikienda ligi kuu pale Nyayo, mchuano kati ya Tusker pengine na Gor Mahia nitakupata pale?
si ndio? Na jazi ya timu yangu.
Ya Tusker.
Sikwambii timu.
Kwa nini bana?
Si leo, baada ya kipindi nitakueleza, ndio.
Baada ya kipindi. Kwa hivyo
Sasa kwa ile hali ya kupenda spoti, nikapatana na wapenda spoti wa mbio za magari, haswa Azhar Anwar.
Naam.
Kwa kuzungumza naye hivi hivi, akanieleza kuhusu mbio za magari na vile ambavyo yeye kama mchezaji ameweza kutengeneza gari lake.
Naam. Naam.
Anachukua gari la kawaida, tuseme unaendesha gari lipi, Vitz. Anachukua ile Vitz yako anaweka
Yaani Catherine ushanipatia gari. Surinder ashanipatia gari mimi. Labda mimi naendesha Mitsubishi ama Volkswagen.
tukupe Vitz leo, tukupe Vitz. Kwa hivyo tunachukua ile Vitz yako, tunaiunda tunaifanya kidogo tu, alafu ukarabati kidogo, tunaangalia ile security yako na anayekusaidia barabarani navigator, kisha tunahakikisha uko tayari kukimbia.
Naam, Ukarabati kidogo.
Sasa tunakuweka ile stage 1, alafu tunaenda tukikupandisha cheo kulingana na vile ambavyo unaenda ukikua, ukarabati pia wa gari sasa unaenda ukikua mkubwa. Ndio pale ukimalizia hapo unaweza kushindana sasa na magwiji katika hizi mbio.
Naam. Magwiji, kauli nzuri maanake umesema magwiji, na najua Surinder ni gwiji ambaye sijui kama amestaafu ama bado. Surinder, umestaafu wewe?
Ama bado upo? Bado unashiriki katika mbio hizi ama?
Hapana, hapana, niliwachana na hiyo kitambo.
Kwa nini bro? Kwa nini bwana?
Bei ilipanda bana.
Ehe.
Mbeleni, unajua tulikuwa na mpango ya kuenda nunua gari, unanunua bei rahisi sana, unaleta nyumbani, unabomoa gari, unajenga hiyo gari ya kukimbia mashindano.
Naam.
Pengine unaweza tumia 50,000 wakati hiyo.
Naam.
Saa hii ukipata gari ya mashindano moja ni pengine milioni 25. So tulikaa tukafikiria, vijana wanauliza kuingia mashindano ya magari bei gani, na hiyo wakisikia milioni 25 wanasema wachana na hiyo, heri tuende pale ingine. So tukakaa pamoja na Aza, vile mnajua kila mtu anajua Azarano na wengine, tukakaa tukasema wacha tufanye hivi, tulete hawa watoto, tutengeneze hawa platform pale wanaweza lete magari ya kawaida.
Naam, naam.
Tuseme uko na Volkswagen Golf ya nyumbani, unalete kwangu kwetu, unasema nataka ingia naye, vile sema lilete yake kwangu leo, tukacheki hiyo, nasema ndio tunaweza kimbia naye. Unajua watu wanagopa kuingia mashindano ya magari kwa ajili ya pesa.
Wengi wanasema, Suriza kukatiza kidogo, wengi wanasema kwamba mchezo wa mbio za magari ni ghali mno, ni expensive sana.
Very expensive. Unajua kwanza gari ya kukimbia unanunua ya milioni 25. Alafu kila season ya hiyo gari ama tuseme event moja lazima uwe na milioni 1 na kitu ya kukimbia hiyo siku hiyo, kwa maana iko na mafuta ya gari, spares, service crew, kila kitu. Na hiyo inalete wengi wengi wakiangalia wanasema pana, hii wachana naye, pengine tuende tugonge moja moja, ndio watu wanaingia barabara hiyo. Sisi nataka watoke hapo wakuje waseme hii ni gari ya kawaida, ninataka kimbia naye, tunaweza fanya nini?
Naam.
So si hali ya kwenda kutafuta mamilioni, lete gari ya kawaida tuna.
Surinder, Hassan Jumaa na gari hapa. Na kuletea gari la kawaida, ni yapi ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba gari langu ile ambayo nimewaletea nalitumia katika mashindano ya mbio za magari?
Unajua ile tutawekea kwanza ni kuweka roll cage, ni chuma ambazo ziko ndani ya gari nazuia gari kiangukia usiumie.
Naam.
Ya pili tunawekea sump guard hapo chini ya engine. Si ati tunabomoa engine tunaanza kuweka vitu, hakuna faida hiyo. Pengine gharama yote utatumia ni kama 40,000. Hiyo ni kusaidia wewe na wale organizers waone gari inaweza kukimbia. Hakuna haja ya kununua nguo za fireproof overalls na yote vile tunafanya siku hizi. Beleni tulikuwa nakimbia na hii shati na pengine helmet, unajua hiyo kofia ya siku hizi.
Naam, naam.
Lakini sisi tunasema hata kama huna hizo, lete gari ya kawaida, tunawekewe sump guard na roll cage, ingia ndani. Hiyo tu. Pengine ni kilomita 40, 50, unafanya mara tatu, unajua hiyo mbio vile iko. Hiyo ni mara ya kwanza ya watu. So unajua kutoka hapo wanaweza progress, wanaingia kwa gari ingine, alafu wanaweza ingia kwa WRC kama wamepata sponsorship na hizo.
Pengine kwa haraka haraka kidogo, kwa haraka haraka kidogo tueleze, je, kuna manufaa gani kuleta gari lako pengine kwa kina Surinder, kina Anwar na kufanyia ukarabati gari lako?
Ndio. Kwa wakati huu ujuzi mwingi wa kujenga magari za mbio unatoka kutoka nchi za ng'ambo. Lakini hapa sasa na wazee ambao wamekuwa na kwa hii spoti kwa muda mrefu, tunaweza kujenga hiyo teknolojia hapa Kenya, na kwa hivyo tunaweza pia kupunguza gharama kwa sababu tunajenga hiyo ujuzi wa kujenga hizo wa kujenga vifaa ambavyo vinahitajika katika kujenga gari ambalo itakuwa na security mzuri, safety, Na pia ambalo linaweza kuwa na kudumu katika mchezo ambalo halitaharibika mara la kwanza. Tunataka kujenga huo ujuzi hapa Kenya.
Hizi afisi ziko wapi, Catherine? Manake ningependa kuleta gari langu pengine, sijui afisi ziko wapi ama ziko wapi, nipeleke gari angalau nitengenezee bodi ya gari angalau niweze kushiriki katika mbio za magari.
Afisi zetu ziko pale Ngong Road. Ukitoka karibu na Nairobi Hospital panaitwa Autodocs Garage. Ukija hapo kwa ofisi zetu tunakupatia mawaidha, tunaangalia gari lako, tunakwambia ndio unaweza shindana nalo. Na kesho tuko na sherehe maalum kwa wale wote wanaotaka kujihusisha katika mashindano haya. Kwa hivyo kwa wale ambao wangependa kujihusisha, tunawa encourage, tunawahimiza wazungumze nasi, watupigie simu, watutafute.
Himiza naam.
Kesho asubuhi tuna jambo maalum kwa wale wote ambao wanataka kushindana, na tuna shindano letu la kwanza weekend ijayo. Kwa hivyo tunawaalika. Ukija kesho utapata kujua zaidi, na tuna mambo mengi tumewaandalia kesho, kwanza kesho hadi Jumapili, na pia tuna mashindano mengi yatakuja mwakani.
Ya mwaka huu. Ulisema wewe ni shabiki wa soka sana na huku niambia ni timu gani, lakini ni shabiki wa soka.
Timu iliyoshinda wikendi kutoka England,
Timu iliyoshinda. Weekend eh? Ah. Kutoka England eh? Timu gani?
Man U, Manchester United.
Man U eh? Surindo, wewe upenda mpira kweli ama wewe
Ndio, unajua yangu ilikuwa AFC zamani.
timu gani? FC. Na ligi
Mimi sipendi hii mambo ya kukimbia nitafute timu ya Ulaya. Tuko na watu ya kandanda hapa, so tufuatane na hawa.
Timu gani wewe? Shabikia timu gani?
Nimetazama michezo ya kidogo, lakini sana sana michezo ya mbio za gari ndio nafuatilia sana sana. Na hivyo sina timu ambayo.
Umesema timu gani huenda ikashinda ligi ya Barclays Premier League msimu huu? Timu gani ambayo huenda ikashinda ligi? Maanake
Tunajua timu ambayo imetushtua, kwa hivyo tuitazame kwa sasa, lakini Man U tuko nao, tunawafuata.
Unajua mpenzi mtazamaji, kila ng'ombe ngozi huvuta upande wake. Kwa hivyo namuuliza Catherine anashabikia timu gani, anasema mimi ni Man United damu. Unajua ukikata mkono ona ni damu tu, Red Devil.